Yes, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G ambaye atakuwa ni mchambuzi katika kipindi hiki cha Makavu Live, na leo tunaangazia ni namna gani ambavyo kizazi tulichonacho cha sasa, hususan vijana, haijalishi ni jinsia gani, sio ya kike sio ya kiume, tumekuwa wengi wao wakiwa hawafanyi kazi, wanaamini kwenye miujiza na kujipendekeza. Hili wimbi kubwa limeibuka kwa hivi karibuni, na ndio maana sehemu mbalimbali unawaona wao ndo wakiwa wamejaa. Tunaenda kuzungumzia hili na Uncle G. Je, lina afya kwa mustakabali, kwa maendeleo ya taifa letu la Tanzania, lakini kwa kuangalia future ya nchi yetu na vizazi vijavyo, kwamba nini yatakuwa matokeo ya haya. Uncle G, tiririka hapo.
Ni kweli kabisa katika taifa letu la Tanzania katika miaka ya hivi karibuni tumeona watu wengi wakiamini sana mafanikio yanayotokana na miujiza kuliko kufanya kazi, na wengine wakiamini katika kujipendekeza, kwa lugha nyepesi ambayo imezoeleka kwa kila mtu, wanasema ni machawa. Hii haileti picha nzuri kwa taifa letu, kwa maana kwamba baada ya miaka kadhaa kama tutakuwa tuna watu ambao wanazaliwa, wanaenda shule wakiamini kwamba ili wafanikiwe watafanikiwa kwa njia za miujiza, au kuna watu wanaanza shule wanaamini kwamba wakimaliza shule basi wataenda kuwa machawa, na wakiamini hivyo kwamba ndivyo watakavyofanikiwa. Hiki ni kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu tutakuwa na taifa la watu ambao ni walegevu, taifa la watu ambao hawajitumi, taifa la watu ambao hawafanyi kazi. Kwa mwisho wa siku tutakuwa inaweza ikapelekea hata kuwa na taifa la watu ambao ni watumwa, kwa maana kwamba watu wengine ndio wanaoweza kufanya kazi, halafu wengine wanakuwa wanatumikishwa kwa sababu hawana nguvu. Unajua siku zote bwana, ukitaka kumongoza mtu au ukitaka kumtawala mtu awe maskini. Yaani mtu akishakuwa maskini ni mwepesi sana kutawalika, kwa sababu pesa tunasema ni ulinzi na pesa ina nguvu. Kwa hiyo mtu kama hana pesa, hana uchumi, huyu mtu always ni mtu ambaye ni wa kuongozwa ama kutawaliwa. Kwa hiyo hili wimbi kubwa ni athari sana katika taifa la Tanzania. Mimi ningeshauri tu watu wasiamini sana katika miujiza, zaidi wafanye kazi, wasiamini sana katika kujipendekeza kwa maana ya uchawa, zaidi mtu afanye kazi, awe na vyanzo vyake vya mapato ambavyo ni vya halali na ambavyo vitamfanya awe na fedha, fedha ambayo pia ni ulinzi katika maisha yake yeye, familia yake na hata wajukuu, kwa sababu siku zote katika maisha huwa tunaamini kwamba mafanikio ya familia yanatokana na mzazi aliye bora na mzazi anayepambana kwa ajili ya familia yake. Sio mzazi ambaye anategemea ili ale lazima kuna mtu fulani ampe. Tena hakuna kazi ambayo ameifanya. Hiki ni kitu ambacho ni kibaya sana. Tunaona katika nyumba nyingi za ibada sasa hivi imekuwa ni fashion, yani watu wanaanzisha dini kwa maana ya nyumba za ibada kwa ajili tu ya kuwavuta watu kupitia miujiza, na mwisho wa siku watu hawa wamekuwa ni watu ambao ni kama hawajitambui, kwa sababu unapoamini katika muujiza, maanake kitu ambacho kinakuja kutokea ni kwamba hautowekeza nguvu kubwa sana katika kufanya kazi, bali utasubiri udondoshewe mkate wa bure.
Tunasema miujiza iendane na kazi, sio umekaa tu unasema unaenda kuomba, unaenda kuchukua labda vitu fulani ambavyo unatumia, labda ukichukua hiyo ukiweka ndani basi mzigo pesa inajaa pale au nini. Lazima ufanye kazi, si ndio maana yake?
Ukisoma hata vitabu vya dini vimesema asiyefanya kazi na asile. Sasa huyu mtu asiyefanya kazi na bado anakula, tunashangaa anakula vya kina nani?
Nakula jasho la watu, na wanasema jasho la mtu aliliwi.
Ukweli, uhakika.
Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G, na mtazamaji wa Simamia TV pia unaweza kuweka maoni yako, unazungumziaje? Maana wimbi la wengi hususan kwenye, hatuzungumzii kwamba kwenda kwenye nyumba za ibada ni vibaya. Shida inapokuja unatumiaje ule muda, lakini pia Ni muda gani unautenga? Maana kuna muda wa kazi na muda wa miujiza. Lakini watu wengi siku hizi wamekuwa badala ya kumtumikia Mungu wamekuwa pia wakitumikia watu, kwa sababu ukimwamini Mungu huwezi kumwamini mtu moja kwa moja. Ndio maana kuna watu wanasema mtu ajiamini hata yeye mwenyewe hajiamini sana, isipokuwa anamwamini Mungu na anamtegemea Mungu. Lakini leo hii unakuta mtu labda kanisa lake au msikiti wake au nyumba yake ya ibada ipo Ngara, lakini lazima atafunga safari kwenda sehemu fulani kufuata kitu fulani fulani ili apate miujiza, pesa iongezeke iwe nyingi. Sasa hii inatakiwa nadharia watu waihamishie kwenye kazi na sio kwenye kusubiri labda nikichukua kitu fulani kitatimba maisha. Watu wanatakiwa wajue ukifanya kazi kwa bidii na ukijituma, Mungu ndio anaweka mkono wake hapo zaidi, kwa sababu kama alivyosema Uncle G, asiyefanya kazi na asile. Asante sana.